Natumai ni mzima wa afya ndugu mtazamaji wa Sky2 TV. Kama ada yetu huwa tunakuletea habari za kistaa. Bwana, hapa mbele yangu nipo na mshikaji wangu. Huyu bwana jamaa mmoja mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania, na tuna mambo mengi sana kuweza kuongea. Hapa niko nyumbani kwao mshikaji. Kuna mengi sana atatuambia na jinsi gani anaweza kupata changamoto kupitia kazi zake, lakini pia kama atakuwa na kazi mpya basi wewe mtazamaji utafahamu mengi zaidi. Bwana, ungana na mimi mtangazaji wako Hassan Mpate kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Karibu tuwe sote. Hatucheleweshi, sisi tunaweka moto kwa moto. Ibwana Maginga, mambo vipi?
Ah, safi.
Ibwana, niambie mzee.
Safi za siku bwana.
Tunamshukuru Mungu, mambo anasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu, hakuchi kuna kucha. Tupo.
Sasa ibwana, watazamaji wetu wa Sky2 TV kwanza wanapenda kukufahamu jina lako halisi, unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Salehe Fikiri Musa Maginga. Hilo ndo jina halisi kabisa la kwangu mimi.
Okay, Salehe Fikiri Maginga.
Yeah.
Okay. Sawa. Na katika upande wa sanaa unatumia jina gani?
Upande wa sanaa jina ambalo nilibatizwa, maana tunasema tunabatizwa, nilibatizwa jina la Butua.
Okay, Butua. Kwa nini ulikupa jina la Butua au mwenyewe ulilipenda tu?
Hapana. Katika moja ya script ya sinema ya ndugu yangu Madebe Lidai inaitwa Chanuo, ndipo jina lilipoanzia hapo, nikaitwa Butua, basi ndio ikaenda hivyo Butua, kutokana na uhalisia niloubeba ikawa hivyo Butua, Butua kila sehemu Butua.
Okay. Sawa. Tunataka tufahamu kwanza zaidi hasa katika kazi zako za sanaa ambazo unazifanya. Kazi zako za sanaa ulianza muda gani mpaka sasa hivi hapa pafikia?
Mimi sanaa kikamilifu kabisa nilianza mwaka 2013 baada ya kumaliza form 4 tu nikaamua kuingia moja kwa moja kwenye tasnia ya sinema.
Okay. Na tulihisi au tunahisi kwamba ni kweli, labda utatupa jibu, ni kwamba kweli ulikuwa kwa bwana mzee wa misemo, mzee Madebe?
Ni kweli nilikuwepo na hata sasa hivi naweza nikasema nipo, lakini nipo katika namna nyingine, lakini nipo.
Okay. Hebu tuanze moja kwa moja kwa kipengele chetu kwanza katika upande wa bwana Madebe, tunasema LP Media. Kwanza tunasema kitu kimoja kwamba ongereni wa vijana ambao mmetoka kwa Madebe, maana tunaona ni vipepeo ambao mmeruka wengi sana kutoka kwa Madebe. Tunampa hongera sana bwana Madebe. Madebe popote ulipo tunakupa big up sana. Moja wapo ni bwana Maginga, tunaona kazi zake anazozifanya, lakini mkono kutoka kwako. Maginga, wakati upo pale ofisini, tunasema upo kwenye kampuni ya bwana Madebe Lidai. Hasa wewe ulikuwa umedili katika upande upi? Ni uigizaji peke yake au pia ulikuwa unahusika katika pande zingine, labda director au kuwa tu labda mtunzi wa story?
Mi pale niliingia katika engo ya uigizaji kwa sababu hata yeye aliniona katika engo hiyo, lakini though nafanya kitu kingine naandika, lakini kwake yeye aliniona kwenye jicho la kuigiza, ndipo nilipoingia nikafanya uigizaji hadi sasa hivi nafanya uigizaji.
Okay. Na pale kwa Madebe labda movie gani hasa ambayo wewe uliicheza pale?
Nilifanya sinema kama tatu, nilifanya Chanuo, nilifanya sinema kama nne, nilifanya Chanuo, lakini ya kwanza kabisa ilikuwa Msungo. Ndo sinema ya kwanza ambayo nilipata kama sini moja ya kunitambua, then akanipa uhusika mkubwa kwenye Chanuo, ikaja Kiberiti namba 1 na namba 2, namba 3, namba 4. Toka hapo akawa ananitumia kwa namna yake.
Sawa. Labda kwa uchunguzi wako au utafiti wako wa haraka, ulihisi kitu gani Madebe ambacho kwako alikiona mpaka inafika mahali kila filamu yake unakuwa wewe mhusika katika hiyo kazi yake?
Nahisi ni nidhamu. Mimi nilivyopata, alivyonipa nafasi kwa mara ya kwanza nikasema ngoja nimuonyeshe nidhamu, kwa sababu ndio nidhamu iliyosababisha mimi kuwepo pale. Kwa hiyo baada ya kunipa nafasi nikasema nionyeshe kile nilichokuwa nacho ukiondoa nidhamu. Ndio toka hapo nikawa natumika kwake.
Sawa sana. Baadaye tutaingia tena hapo. Tuingie sasa katika upande wetu mwingine wa pili, katika upande wa kazi zako ambazo unazifanya toka utoke kwa Madebe Lidai. Umefanya kazi ngapi?
Mimi binafsi nimefanya kazi, mimi kama mimi nimefanya kama kazi tatu hivi.
Okay. Kuna kazi moja inaitwa Moza. Moza, ile idea ya kutengeneza paka ukatengeneza story ya Moza. Tumeona uhusika mkubwa sana umeweza kuucheza mle. Tunaona jinsi gani ulivyokuwa unaweza kubeba uhusika. Tunauzungumzia uhusika ule wa huzuni, umeucheza sana. Ile wazo wa kutengeneza story ya Moza, nani alikupa lile wazo?
Tulikaa jopo. Mimi baada ya kidogo kuondoka, nipo kwa Madebe, yani isije ikafahamika vibaya, nipo kwa Madebe, lakini baada ya kusema ngoja na mimi nifanye kwa namna nyingine, nikakutana na jopo la MB Pictures, tukakaa tukasema ngoja tuandae na sisi kidogo tufanye ili hata Madebe naye aone vijana wake, maana ni miongoni mwa vijana wale wale ambao wametoka kwake. Tukasema ngoja na sisi tufanye ili hata bosi akiona anasema ah, vijana wangu wanafanya hivi. Kwa hiyo tulikaa, mimi nakumbuka na dada mmoja anaitwa Mina na mshikaji mmoja director mzuri tu anaitwa Chumvi Nyingi. Tukakaa kwa pamoja tukasema sasa hebu tujaribu kuandaa hadithi. Akaja Dada mmoja anaitwa Amina akaja na wazo, mimi nikasema ile wazo naweza nikaliandikia script, tukakaa kwa pamoja nikaandika script, ndio likawa vile ilivyo.
Okay. Ndugu mtazamaji, bado movie ipo na inapatikana. Nafikiri baadaye ataielezea vizuri movie yake, lakini kiukweli movie inapatikana, inaitwa Moza. Ni bonge moja la movie. Kiukweli jamaa amecheza kihusika sana. Hebu tu mimi nataka nizungumzie uhusika uliocheza kwenye Moza, ule uhusika wa upole. Bwana Maginga, umeonyesha uhalisia kwenye ile story uliweza kumuuliza kuicheza. Na kiukweli imetendea haki. Labda mle katika ile filamu, kipi changamoto ambayo uliweza kuipata kwenye ile kazi?
Changamoto kubwa sana nilioipata, bwana, mimi ni mgumu sana kwenye kulia. Mgumu sana kwenye kulia. Yaani hamna mtu mgumu kama kwenye kulia.
Tunaona Bwana Chumvi Nyingi alikuwa anachanganya wanawake. Maana mchukue yule mwanamke mwingine huko, mwanamke mwingine jamaa anauza genge pale. Hebu tuambie. Alafu pia yule mlevi ilikuwa ni nani? Yule jamaa mlevi ambaye alikuwa ni mbea mbea sana ni nani yule?
Bana, yani vitu vingine hata kuvieleza. Mimi naomba tu watu watafute sinema watamjua ni nani.
Okay, tafuta sinema utajua yule jamaa ni nani. Lakini kikubwa tunataka tuangalie changamoto hasa uliyopata katika ile sinema ilikuwa ni ipi changamoto?
Changamoto kubwa kwanza, watu nilokuwa nafanya nao walikuwa wananifahamu madhaifu yangu. Kwa hiyo unajua ukiishi na watu ambao wanakufahamu inakuwa rahisi, lakini kwako wewe inakuwa ngumu, unahisi kila unachokifanya unakosea. Kwa hiyo mimi kila nilikuwa ninachokifanya nilikuwa nahisi nakosea. Kwa hiyo kuwa nakosea nilikuwa nafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna muda ilikuwa inabidi nivae uhalisia wa kulia mpaka na overact. Nilikuwa na overact sana, nalia mpaka kichwa kinaniuma kweli.
Okay. Ya, lakini dhumuni kubwa ilikuwa ni sinema iweze kusimama na watu waipende.
Naam.
Yote hayo. Okay. Labda tuende katika sinema nyingine ya pili ambayo umeifanya na mpaka sasa ipo sokoni, sinema gani nyingine?
Kuna sinema inaitwa Ukungu nayo tumefanya Ukungu. Baada ya Moza tukafanya na Ukungu.
Okay. Labda sasa katika mtazamo wako, labda kuna nyingine tena?
Kuna sinema moja inaitwa Sielewi, hiyo nilishiriki kwa kidogo tu kumsupport rafiki yangu mmoja anaitwa Simon Chindole.
Safi sana. Tunaona pale kuna Ukungu, lakini pia kuna hiyo Moza ambazo tunaweza leo ndio ambayo tunataka tuzungumzie kidogo. Kiukweli hizo movie mpaka zinatoka bila shaka kuna vitu vingi sana umevipitia, na hasa tunazungumzia swala zima la soko. Lakini binafsi tuzungumzie kidogo soko la tasnia. Tunaona limeshuka na limekuwa ni tatizo sana kwenu nyie ma producer ambao mnaandaa kazi. Unaweza ukalizungumzaje soko la sasa hivi sasa katika tasnia hii ya filamu hapa nchini Tanzania?
Yaani Watanzania wanachotakiwa waelewe, si tunafanya tuonekane, sio tunafanya tupate hela kwa sasa hivi. Yani tunafanya ili watu waone uwezo wetu, lakini kuhusu swala la sisi kuwa na hela hatuna. Yani msidanganyike kwamba mtu anayefanya sanaa ya uigizaji ana hela, hakuna hela. Yani huo ni ukweli. Tunafanya tuonekane. Yani natamani serikali ingetafuta namna ya kurudisha tulipokuwa, ingekuwa vizuri zaidi. Ila kwa sasa hivi ukimuuliza Madebe atakwambia hela hakuna. Ukimuuliza sijui yoyote yule ambaye anayefanya tasnia hakuna hela, kwa sababu hela wameshikilia watu wenye hela zao. Hakuna hela kwetu sisi. Huo ni ukweli.
Hebu tuangalie katika siku mbili au zilizopita, au tunasema siku moja kama na nusu iliyopita, tumeona Mama Samia alikuwa bungeni na wabunge na mawaziri walikuwa wakiongea, lakini pia aliongea swala zima la wasanii kuweza kuwapa motisha. Kaongea vitu vingi sana. Sasa nyinyi wasanii, kutokana na ile kauli aliyotoa Mama Samia, wewe kama pia ni msanii na pia nataka mfanye kazi yenu vizuri kwa sanaa, labda pia unaweza ukachangia lipi aliongea Mama Samia? Mama Samia akasema wasanii mjitume kwa bidii, lakini pia hata stori zenu zisimame. Na wewe pia una lipi la kuongea hapa au la kuongeza hapo?
Mimi nadhani isiishie kusema, yani asiishie kwanza nashukuru tumepata mama. Unajua anapokuwa mama kunakuwa hakuna tatizo. Lakini sasa naomba hata huyo mama yetu wenyewe asiishie kutuambia tu, atie mkono katika hili swala la sanaa. Akitia mkono watu wengi wanafanya vizuri, hususan sisi huku tunaitwa wa chini zaidi. Maana mimi niko saizi ya kati, mimi siko chini siko juu, tuko kati. Yani akitia hela huku, basi nina uhakika sanaa yetu itavuka kutoka stage iliyokuwepo kwenda stage nyingine, na uhakika huo. Lakini bado kuna watu fulani kwenye sanaa wao ndo wanatazama. Ukiangalia hata hizi sinema zetu ambazo zina tamthilia ambazo zipo, hawaangaliwi, hatuangaliwi sisi, wanaangaliwa watu fulani ambao tayari sio kama wajui, nisinotiwe vibaya kama wajui, wanajua na, lakini sasa nafasi zao tunatakiwa sisi tushike vijiti vyao, tuvishike sisi, afu na sisi tuonekane, tujajiwe sisi sasa hivi.
Okay. Sasa tunataka pia tujue kuna migogoro mingi tu ya wasanii ambayo inatokea. Labda tuzungumzie kidogo mnapokuwa kambini mnazifanya. Leo tunataka tusimame kama producer, tusimame kama actor.
Sawa sawa.
Tusimame kama producer. Producer ukiwa umeandaa story yako na pia uko na wasanii kambi, kuna changamoto nyingi unazozipitia. Una sasa katika changamoto ambazo unazipitia, labda unawaambia nini madirector wengine ambao pia na wenyewe wanataka kuja kuwa kama wewe ili waweze kusimama mpaka hapa? Maana tunaona Butua yule aliyokuwa kipindi kile wa sasa hivi bado haini anazidi kuendelea na kazi, hajakata tamaa.
Lakini tunaona maproducer wengine wepesi kukata tamaa. Una lipi la kuambia maproducer ambao wana moyo mdogo sana katika kazi ya tasnia?
Kwanza ninachowaambia wa maproducers, lazima wakubali kutoa sana ili wapate kidogo. Yaani ili tu katika tasnia yetu ilivyokuwepo sasa hivi, lazima utoe sana ili upate kidogo. Alafu kuna muda sasa kikishaonekana kile kikubwa chako ulichokitoa, ndipo unapata kidogo ambacho kimezidiana na kile kidogo kilichopatikana. Kwa hiyo na wasii kwanza wasiache, kwa sababu mtu mpaka unaamua kuproduce kwa sababu unajua. Kwa hiyo inabidi tufanye kwanza. Tukishafanya kikionekana ndipo yanapokuja malipo. Hicho ndo naweza kukisema kwa maproducer ambao wanakuja. Changamoto ni nyingi sana. Unakuta umeandaa bajeti ya let's say milioni 1, unafika kambini inaisha yote. Alafu sasa bado watu wote wanakutazama. Maana ukishakuwa producer wewe ndo baba. Sasa hapo ndo inapokuwa tatizo, watu wanapomwangalia baba yao ambaye mfukoni hana hela, watoto wanalala na njaa, watakukimbia tu wasanii. Hiko ndo ninachokionaga mimi.
Kidogo nataka tuzungumzie, tutoke kidogo sasa hapo tuingie kwenye mchanganuo tu wa wasanii mbalimbali ambao tupo nao. Tunaona wasanii wengi sana hao ambao tunazungumzia sisi wakubwa. Tunaweza tukaweka kwenye level namba 1.
Sawa sawa.
Tunaona mle ndani yake wengi sana wanapenda sana starehe.
Kweli.
Mpaka inafika mahali inaonekana kwamba sanaa sasa haina pesa, wakati ukiangalia si kweli, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Lakini tunaona wasanii wengi sana. Kwa nini wasanii wengi wanakuwa hawajulikani pesa zao zinaishia wapi? Tunazungumza wakubwa, zile level namba 1. Kwa nini wao wanakuwa hata ukikutana mtaani unaweza kuamini kwamba huyu ndio star fulani, unakuwa muamini. Sasa wewe kama Butua ambaye tumekuona kwenye kazi zako unazifanya na sana leo na leo bado uko kwenye kazi, unawazungumzaji wale namba 1 wetu ambao wao ndio kioo cha jamii, lakini hawatuonyeshi ule kutupa moyo kwamba kweli sanaa ni kazi? Una lipi la kuambia?
Yaani facility ya sanaa, ujinga au upumbavu wa sanaa, ukishaanza kuwa unapata hela unasahau ulipotoka. Yaani ndio ilivyo hivyo asilimia kubwa sana. Na hisi ni elimu ndogo ambayo tunaipata. Unajua wengi tunaingia kwenye tasnia bado hatuna elimu. Tunajulikana tu mtaani, au huyu anafahamu sana, anajua sanaa. Tunakuzwa katika makundi, lakini pia tukishakuzwa katika makundi kuna elimu ya kuto kujitambua tunaikosa. Na hisi tukiipata hiyo elimu ya kujitambua, kwa mfano mathalan labda kuna, nitoe mfano mwigizaji kama Eddie Murphy.
Okay, Eddie Murphy.
Ametoa movie mbili ambayo moja kaitoa mwaka huu inaitwa Coming to America, moja alitoa mwaka 1985.
Okay.
Can you imagine? Lakini hela ya mwaka 1985 anayo hela ndo kaiproduce tena kaongezea kipato kidogo kufanya movie ya mwaka huu. Kwa hiyo ni elimu ya kujitambua wasanii wengi hatuna, ndo kitu ambacho kinapelekea haya yanayotokea. Na hisi ndo kitu kama hiko.
Okay, sawa, elimu ya kujitambua wasanii. Twende katika upande wa wazazi wako sasa. Toka ulivyoanza sanaa mpaka sasa hivi, ukiangalia wewe sasa hivi ni mtu mkubwa, Maginga sio mtu mdogo, jina lako kubwa sana katika tasnia, watu wanakufahamu, unasimama katika pande zote mbili, ni actor lakini pia ni producer tunasema. Wazazi katika familia yako wanakuchukuliaje na kazi ya sanaa?
Upande wa mama, mimi mamangu alikuwa mwigizaji wa Kaole. Yaani uzuri au uzuri wake, kwa hiyo anaifahamu sanaa kinaga ubaga. Mamangu hakuwahi kunisupport, hataki mimi niigize. Yaani anasemaga tu kwamba unapoteza muda. Yeye ndo anaamini kwamba unapoteza. Na kweli nishatupa hela sana kwenye sanaa. Mimi nilivyomaliza tu form 4 mama akanipa kama 600,000, nikatupa ikaisha, ikapotea, kwa sababu unamaliza kufanya kazi, unapeleka sokoni, wanaangalia sinema, wanasema kuna nani hapa? Naambia kuna mimi. Wanasema wewe hatuwezi kuuza sinema. Kwa hiyo unarudi nayo nyumbani na mimi yako unabaki nayo nyumbani. Kwa hiyo mama yangu mimi hakuwahi kunisupport kwenye sanaa. Hapendi japokuwa nikija nikimuonyesha hivi CD yangu anaangalia na anawaambia wenzake waangalie, lakini hapendi hiki ninachokifanya. Ila when it comes kwa baba yangu, I say baba yangu ananisupport. Upande wa baba tuseme wote wananisupport. Mimi na mjomba wangu mmoja anaitwa Rajabu.
Okay.
I say ananisupport sana, yani ananisupport kinaga ubaga kwa kila hatua, ananiambia bwana fanya hivi, fanya hivi. Japokuwa kusupport kwake anaweza kukupa hela, anaona hela inadidimia irudi, lakini yeye anaendelea kukupa moyo. Baba yangu ananisupport sana, ila mama yangu hapendi ninachokifanya. Na nahisi kwa sababu yeye mwenyewe alishakuwa katika hii industry. Mwenyewe anakuambia sanaa kuna uchafu, kuna nini na nini. Naambia mama, kila mtu anachokifanya ndicho anachokipata. Kwa hiyo ipo hivyo yani.
Okay. Hebu tuangalie kidogo katika swala zima la hapo ambacho nafikiri ndio chanzo kikubwa cha kufanya katika point yetu tulisema kwamba kwa nini wasanii wanaonekana hawana pesa. Lakini inawezekana chanzo mojawapo ilikuwa ni baadhi ya makampuni yanakuwa yanawaangusha nyinyi maproducer ambao mnaandaa. Hebu tuangalie mtazamo ambao hupo kwenye hizi kampuni ambazo zinanunua. Labda kwenye utafiti wako haraka haraka umeweza kugundua kitu gani mpaka kinasababisha mpaka baadhi ya filamu zinakuwa zinatengwa tengwa kuchukuliwa na wanataka mastaa wale wale, hata kama mtu kacheza chini ya kiwango, japokuwa ni star mkubwa, lakini story yake haina mantiki, haielimishi jamii, lakini wanamng'ang'ania huyo huyo. Labda Butua ushafanya utafiti wote ukagundua kwa nini wanafanya vile?
Nahisi Tunarudi pale pale nilipokuwa, elimu ya kujitambua. Ina maana hata yani hizi swala la industry yote tunatakiwa tugewe elimu. Marekani anaweza akafanya sinema wote wageni na wakatambulika kidunia, wote wakatambulika, unasema hey, huyu kaigiza sinema mbona simfahamu, na akatambulika na mtu ukamjua.
Labda Bwana Maginga, sasa kutokana na mambo mengi ambayo tumeongea, tuambie mashabiki zako sasa, una lipi la kuambia mashabiki zako juu ya kazi zako ambazo unazifanya na zile ambazo unategemea kuzifanya?
Kwanza niwaambie mashabiki na Watanzania kiujumla, nashukuru sana kwa kunipokea kwa nafasi ndogo ambayo mimi kwangu naiona kubwa sana. Nashukuru sana. Ila pia nawaambia waendelee kupokea vipaji vinavyotokea chini, kwa sababu chini ndio kunasababisha juu kuwe juu zaidi. Kwa hiyo nipende kuambia Watanzania wategemee vitu vikubwa sana baada ya Ramadhani. Tutakuwa tunabandika, tunabandua, tunabandika, tunabandua hadi tufike hapo ambapo wao wapo, alafu tushindane nao. Mimi nimeingia kwenye sanaa kwa ajili ya kushindana. Sina nia ya kupeana peana mikono, ni kushindana ili kufanikiwa. Mimi na uchungu sana wa tasnia kuambiwa Bongo Movie inashuka, leo inaniuma sana. Kwa hiyo kuna nafasi naitengeneza, kuna vitu, kuna jeshi naliandaa kwa ajili ya ku clear hiyo kitu kwamba hakuna swala la Bongo Movie. Kwanza sasa hivi hamna Bongo Movie, kuna movie bora hapa Tanzania. Nawaambia kama wanataka kubisha waangalie Moza, waangalie Ukungu, watajua kama kuna ubora wa movie kiasi gani.
Na mtu akitaka kukupata labda anakupataje labda?
Kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram Butua Maginga unanipata, Facebook, Twitter, lakini kwenye kwa kawaida 0712 48 78 74 WhatsApp unanipata na tutawasiliana, ila tuwasiliane kuhusu sanaa, sio mambo mengine.
La mwisho unawaambia nini wale ambao wamekunyanyua mpaka hapa umefika? Mojawapo tunamzungumzia Bwana Madebe, lakini pia hata upande wa wazazi tunamzungumzia. Japokuwa umesema mama hajakupa nani sana, lakini mama bado uko naye vile vile. Una lipi la kuambia viongozi wakubwa kama hao?
Kwanza namshukuru sana Madebe Lidai kwa kuamua kuamini hiki kipaji kinaweza. Na yeye mwenyewe alivyonipa nafasi tu akasema, huyu yeye mwenyewe anapenda kusema, anasemaga, sijajua kama anasemaga kwa namna nyingine, anasemaga huyu jamaa anaweza kuwa mlisi kwa upande wangu. Sina maana kwamba nitafuata kile anachokifanya, kwa sababu kufuata anachokifanya nitakuwa kama yeye, ila nitakuwa zaidi ya yeye. Mimi natamani siku moja niwe mshindani wa Madebe, nataka nishindane naye kwa namna nyingine kiuzuri tu. Lakini pia nashukuru familia yangu upande wa baba na upande wa mama. Mama yangu sisemi kwamba anisupport, ana support kwa sababu hata CD anachukuaga CD kabla mimi kumletea. Ananisupport ila tu hapendi kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kuwa katika industry ya sinema. Kwa hiyo anaamini kwamba kuna uchafu, kuna nini, kuna kupoteza hela. Lakini pia nimshukuru sana, kuna mjomba wangu mmoja anaitwa Rajabu. Bwana, huyu mtu amekuwa ananisupport since day one. Toka ameigundua kipaji changu, toka enzi hizo naenda TMT, naanzishwa TMT, nafika nafasi ya 50 bora, naenda kununulia nguo. Kwa hiyo na support napenda pia kuwashukuru wasanii wenzangu wote ukanda wa Temeke, Kinondoni, lakini Temeke kwa sababu ndo nilipotokea, nawashukuru sana, wananisupport sana. Pia Sky TV kwa sababu wanasupport vipaji kama sisi.